Mwanantala Update.
Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo, niwakumbushe, muda sio mrefu mmetoka kula kiapo cha kuipenda na kuitumikia Tanzania. Mtafanya yote kwa faida na manufaa ya Tanzania na si kuitumikia nchi nyingine yote. Hiki ni kiapo mnachopaswa kukiishi katika maisha yenu yote. Siku zote mkumbuke maslahi ya Tanzania ni makubwa zaidi kuliko maslahi yenu binafsi. Niwasihi na kuwaasa kutunza afya zenu. Umri mlionao ni umri wa mapito na majaribu mengi. Mmefundishwa na kuelekezwa umuhimu wa kuwa na afya njema. Ni wajibu wako binafsi na wa sisi sote kuhakikisha kuwa sote tunakuwa salama. Tunakumbuka jinsi taifa na ulimwengu kwa ujumla tulivyokuwa kwenye taharuki kubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu yanayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Hadi sasa wenzetu au majirani zetu bado mambo yao sio shwari, lakini kwa ushupavu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa rehema za Mwenyezi Mungu tumeshinda. Ni vyema kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kwa lengo la kutunza afya zetu na hivyo kushiriki kikamilifu kulijenga taifa letu. Sote tukiwa na afya njema, tujikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengineyo kama malaria. Kumbukeni, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa pamoja tunaweza kujikinga na magonjwa na hivyo kuifanya Tanzania kuwa taifa lenye watu wenye afya na nguvu za kujenga uchumi ili tuweze kusonga mbele kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa juu zaidi. Nimetamka mambo makuu matatu ambayo kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa anapaswa kuyakumbuka katika maisha, ambayo ni utii, uhodari na uvumilivu. Msiishie kuyakumbuka bali kuyaishi katika kipindi chote cha maisha yenu. Taifa litawashangaa kama mtafanya kinyume na hayo. Wageni waalikwa, wahitimu, mabibi na mabwana, ndugu zangu, mwaka huu 2020 ni mwaka ambao taifa linafanya uchaguzi wa viongozi wake kwa ngazi ya udiwani, ubunge na uraisi. Ni matumaini yangu kuwa mtatumia haki yenu ya msingi ya kuwasikiliza wagombea wote, kuwapima, na tarehe 28 Oktoba 2020, siku ya Jumatano, mtajitokeza kwa wingi sana. Amani na utulivu wa nchi hii ni jambo la msingi sana. Bila amani na utulivu huwezi kusoma, huwezi kufanya kazi yoyote ya maendeleo. Kwenye vurugu hakuna maendeleo. Niwaombe tukashiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Kumbukeni, maisha yataendelea baada ya uchaguzi.
Kwa kweli kabla sijiunga mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa tofauti sana, kwani sikuwa na uwezo hata wa kufanya shughuli mbalimbali, kwa mfano shughuli za kujitegemea, uzalishaji. Lakini tangia nimejiunga katika jeshi hili la kujenga taifa, hasa katika kambi ya Kanembwa, nimejifunza masuala mengi, ikiwemo uzalishaji, ikiwemo nidhamu pia na shughuli nyingi, ikiwemo pia kujitegemea. Kwa sasa nina uwezo hata nikifika nyumbani kuweza kuanzisha shughuli zangu binafsi na kuzisimamia vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo najivunia na naweza kusema kwamba vijana wenzangu wakipata nafasi hata ya kufika watakuwa zaidi zaidi hata hivi jinsi nilivyo.
Mwanantala Update.